Mnajua kitu gani? For the last few days nimekuwa very depressed. Yani niko so down kwa sababu ya issue ya Polepole. Because sitaki hata kuimagine mateso anayopitia sasa hivi huko aliko. Sitaki hata kuimagine mateso anayopitia. Alafu to think Polepole yuko kwenye mateso, anateswa. Samia anaendelea kupanda kwenye majukwaa. Samia anaendelea kuignore. Yaani nchi sasa hivi ina taharuki. Samia anaendelea na kampeni. Yaani kama haoni. Kama haoni. Like I said, I've been kwenye depression, but today I'm feeling so much better. You know why I'm feeling so much better? Because tunashinda. Tunashinda. Trust me on this one. Tunashinda. Tunashinda. Sitaki kuongea too much. Ila Samia anatoka. Samia anatoka, mafisadi wake wote wanatoka. Tunashinda. Cha muhimu tusimame hapa hapa tuliposimama. Hapa hapa. Na naomba tujirudie tena kwamba haturudi nyuma bila katiba mpya. Because hapa tunapoenda tumeshashinda.
Mange Kimambi ameweza kuja na story ambayo imekuwa ni kusema Polepole kutoka atekwe amekuwa na depression fulani yeye mwenyewe binafsi, manake amekuwa akisema Polepole anapitia mateso ambayo ni mateso makali sana sana, na anasema watu ambao wameweza kumteka Polepole ni watu ambao ni wako kwenye serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Na sasa amekuwa akisema na akiongea sana kwa ukali akisema Tanzania mahali imefikia haikwendi sawa. Baadaye ameweza kusema wataweza kushinda. Na sasa kitu ambacho tunaweza kuangalia kwenye story ya Mange Kimambi ni kitu moja ambacho ameweza kukisema, kitu moja tu. Anaweza kusema kuna watu ambao wako pale kwenye serikali ambao wenye wamemteka Polepole wameweza kucommunicate na Mange Kimambi na wakaweza kumuelezea haswa ni nini imeweza kukuendelea ama mateso gani ambayo anaweza kukua Polepole anaweza kuipitia, na amesema hataweza kuambia mtu kwanza, manake akisema inaweza kuwa pengine atawasaidia wale watu ambao wamemteka ama serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan atamsaidia na wataweza kujua ni nini ambayo kinaendelea kabisa. Sasa hivi amesema ataweza kukaa kimya kimya zaidi, huku akisema wataweza kushinda. Wataweza kushinda nini? Wataweza kushinda wakati Mama Samia Suluhu Hassan ataweza kutoka kwenye madaraka. Na pia tarehe 19 mwezi huu wamesema watakuwa kukikuwa na maandamano fulani pale nchini Tanzania, ambayo kulingana na Mange Kimambi anasema hiyo ndio itasababisha pia washinde na hata give up. Na ameweza kusema Polepole hataweza kufanyiwa kitu chochote, manake ile call ambayo wanafaa kukuwa wakimake. Mama Samia sasa hivi anasema wameweza kukuwa akikuwa amechanganyikiwa kidogo, wanashindwa wamtendee Polepole kitu gani kwa sasa ndio manake wananchi after Polepole ameweza kutekwa, wananchi wamekuwa na reaction sana sana zaidi na zaidi, wakisema wanamtaka Polepole. Wengi wameweza kukua, na pia kuna watu ambao Umoja wa Mataifa, kuna wale wameweza kukua wana request, wanasema Polepole anafaa aachiliwe mara moja. Na siku ya leo tumemuona mamake Polepole akiwa pale kwa court, kwa mahakama kuu, anataka kujua ana demand kujua Polepole mahali yuko, mahali amewekwa, kama sehemu amewekwa aletwe kwenye court ndio watu waweze kukua wana case pale kwenye court. Na mama Polepole alikuwa amekuja pia na timu yake ambayo ni timu kubwa sana ambao alikuwa amezindikishwa pale, na kama tunavyojua, tunajua mama Polepole ni shujaa, ni mama ambaye Tunaweza kusema ameona mengi sana kwa umri wake, na tumeona kuweza kuona ni mtu hataki sympathy yoyote, hataki kuja mbele ya watu kulialia nini na nini. Kitu ambacho anakitaka ni haki ya mwanawe. Na kitu kingine alikuwa ameweza kusema wakati anahojiwa na BBC Swahili, aliweza kusema yeye anamtaka kama ni mtoto wake, kama ni kumzika amzike mwenyewe, na akaweza kuwapa warning ama kumpa warning Mama Samia Suluhu Hassan. Akaweza kusema, mama, usiweze kumuua mtoto wangu, mnipe na msiweze kumtupa kwa bahari, na kama mmemuua mnipe nizike mwenyewe. So hiyo ni kitu ambacho Mama Humphrey Polepole ama hiyo speech yake imekwenda sana na ikaweza kukua ina trend zaidi zaidi pale nchini Tanzania. But kwa sasa ni kitu ambayo Mange Kimambi ameweza kusema anakwenda through depression kwa sababu Polepole ameweza kutekwa na mateso sana sana. Hii depression ya Mange Kimambi inakujia mateso ambayo ameambiwa H Polepole anapitia pale alikotekwa na mahali alipowekwa. So zinakuwa ni mateso zingine ni balaa kulingana na Mange Kimambi ambayo ameweza kuelezea. Itakuwa ni mateso fulani ambayo ni mateso ya kiajabu. Ndio maana Mange Kimambi ameweza kusema yuko kwenye kipindi cha depression, lakini kitu ambacho kinampea hopes zaidi ni kukua yeye anajua watashinda. So hizo ni kati ya vitu ambazo zimekuwa zikiendelea kwenye mitandao, this and that, watu wakisema watu wanatekwa, watu wakikuja frontline wakisema vitu ambazo zinaendelea Tanzania haziko sawa. Lakini Mange Kimambi tunamjua kwa kukuwa ni mwanamke ambaye amekuwa anatupa mishale fulani za sumu pale kwenye politics, na yuko pale sana sana, na kupata mwanamke ambaye anajitolea sana kukua kama Mange Kimambi sio rahisi, manake watu wanakuwa wengi wao wanakaa kimya. Kuna watu ukiwanyanyasa wanakuwa wanakaa kimya, kuna watu pia wanajitoa sana, manake tunajua wakati mwingine hata kwa hizi opposition activist unapata zinasababishanga ni vitu ambazo za kurekebisha nchi. Kenya kuna watu ambao wanajitoa, wanaamua sasa sisi tutatetea wananchi, tukiona kitu hakiendi sawa tunajitoa. Uganda vile vile, kila country iko na watu ambao huwa wanatetea wanyonge na huwa wanatoa maoni bila kupewa faida yoyote na mtu yoyote. So maoni ya Mange Kimambi imekuwa ni hayo, na ameweza kusema Polepole aombewe zaidi zaidi na aombewe zaidi, manake zile mateso anazozipitia Mange Kimambi haamini kwamba Polepole anaweza kuwa akizipitia zile mateso. Hivi majuzi tumemwona John Heche ameweza kusema speech fulani, akasema power haina muda, utakaa kwa muda fulani utatoka, mamlaka itakutoka. Na akaweza kuambia watu, kama mnakumbuka kipindi cha Magufuli, Polepole hangeamini anaweza kukua ni mtu anaweza fika kwenye situation ambayo ni ya kuvunjiwa nyumba yake na kutekwa, lakini sasa hivi anatekwa. So ilikuwa ni point moja hapo ya kusema watu wanafaa kujua power ni kitu inakuja inaenda. Leo utaweza kukua wewe ni mtu mkubwa, kesho yake wewe sio mkubwa. Na sisi kama Black Mind Production Media tunaombea amani pale Tanzania, na tunaombea nchi ya Tanzania iwe na amani na dunia mzima pia iwe na amani, na watu ambao wametekwa waweze kurudishwa nyumbani kwao. Naitwa presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. So hizo ni kati ya vitu ambazo zimekuwa zikitrend sana zaidi na zaidi, na sisi kama Black Mind Production Media tunawashukuru sana mafans wetu kwa kutuzidisha, kwa kusupport, kwa kusimama kukuwa tunawaletea habari za kikweli, na pia mnazidi kusupport, kusubscribe. Na hapa chini kwenye hii account kuna account kadhaa. Kuna account moja yangu ya Dr. Benny kama msanii. Mimi ni msanii wa reggae music, napiga reggae music. Mimi Ni revolutionalist, na anatoa songs pia ambazo zinakuwa ni songs za kuelimisha jamii, na mimi ni kioo cha jamii pia. So mnaweza enda hapo mtype Dr. Benny muweze kunisupport, msubscribe ndio niweze kupata mafans ambao ni wengi. Kwa sasa tunapiga shukurani na tunawaombea sana, mzidi kukua na amani, mzidi kukua hamko wagonjwa na mkuwe mko sawa kwenye hali ya afya, na pia tusipigane, tusichukiane, tuzidi kuendelea na Mungu atulinde.